Show, show, busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show.
E bana, kitambo tulimfahamu kama dansa kutoka WCB, lakini kwa sasa pia amejiongezea majukumu. Sasa hivi wengi wanamfahamu kwa jina la DJ Daddy. Kipindi hicho alikuwa anajiita Daddy Vivi, na so far tumetisha mpaka mjengoni kwake kwa ajili ya kupiga story mbili tatu zinazomhusu yeye. Mambo ni mengi sana. Kuna maswali mengi ambayo unajiuliza sasa hivi. DJ Daddy anakuwa kama hivi yanamwandama. Time hii hapa anaenda kutupa majibu ya yale yote ambayo tunatamani kuyafahamu kutoka kwake. Mimi naitwa Salai Classic, Mr. Showbiz, Wonder Kid behind the camera kama Kais. Monday to Friday kupitia Zamaradi TV. Lakini pia usisahau kuhusiana na swala letu la UMC tunazingatia 0712 18 78 71. Check na mimi kwa ajili ya shughuli zote, birthday, harusi, send off na mambo kibao. Geti la Grey aliniambia ukifika hapo tu piga simu. Na mimi ndo nafika. Jukumu langu ni kuhakikisha kwamba
Halo?
hey, si umesema hapa kwenye geti la kijivu eh?
Hapo hapo ndiko sijivu hiyo.
Poa. Si kama kumefungwa hapa?
Ah, la mlinzi nimemwagiza nje hapa, nafikiri lipo wazi. Fanya kama na slide hivi.
Ah, okay. Fresh.
Showbiz.
Odi. Okay, poa. Toyarali.
Oza, inakuwaje? Kama kaa.
Niambie. Kama kama.
Ujama.
Shwari.
Karibu.
Na ulijua story.
Ah, bwana umetisha. Mwenyewe ndo kananichomoka nikasema huyu.
Ah, nilipofika kwanza napiga simu nikaona upokei.
Ah, naweza nikarudi.
Nikasema huyu atakuwa ngoja kwanza sauti tuipate vizuri. Nikasema huyu atakuwa kalala.
Eh, bwana. Da.
Ah, shwari lakini kama kawa.
Kama kaa. Mama anasemaje?
Fresh kabisa.
Unyama ni mwingi ongo.
Unyama ni wa kutosha.
Karibu sana mwanangu.
Asante sana.
Ah, bwana eh.
Ah. Ulikuwa unataka kutoka?
Karibu mwanangu hapa. Nikataka nyingi zangu shopu.
Ah, shop. Hivi daily lazima uingie?
Eh. Lazima.
Yaani daily ni kila siku lazima uingie.
Yani kasoro labda niseme Jumapili ndo napumzika.
Jumapili wanga utoke kabisa.
Nakuaga tu nyumbani lakini siku zote za kazi yani hadi Jumamosi.
Du.
Lazima nijigawe Kariakoo niende Makumbusho.
Du. Sema ukiangalia yani harakati unaweza ukasema du. Kuna DJ, kuna kudance, kuna challenge zile unazofanya, kuna duka. Hivi unajigawaje?
Bwana, mimi nafikiri hivi vitu vyote naweza kujigawa kwa sababu navipenda. Yaani mimi actually wenyewe huwaga sipendi kutulia. Yaani mimi kukaa sehemu moja hivi masaa matatu manne siwezi. Kwa hiyo ni mtu ambaye pilika pilika. Kwa hiyo hivi ninavyovifanya hivi naweza kuvimanage kwa sababu najua, unaona kama sasa hivi nikiamka labda kwa saa 3 hivi saa 4 lazima niende Kariakoo. Yaani hiyo time hiyo lazima nitakuwa hiyo area.
Yaani lazima. Yeah.
Sijui ikifika labda saa 10 saa ngapi lazima utanikuta nipo zangu Makumbusho pia. Nafanya mambo yangu, lakini pia kutokana na maduka yote kuna watu ambao wanakuwepo wanakaa pale. Kwa hiyo mimi mwenyewe napata nafasi ile, labda mtu amenipigia, oya kuna mambo yangu ni kwenye shughuli zangu za kimuziki, labda oya kuna issue fulani moja mbili tatu, kwa hiyo naweza kuchomoka faster kwenda kumudu hivyo iko kitu kwa wakati ule.
Yeah. Au sio? Da, hongera sana.
Asante sana mwana.
Na unaishi na nani hapa?
Hapa mimi nipo mwenyewe.
Mwenyewe tu. Many a lot.
Yeah. Nipo mwenyewe lakini sometime moja naonaga vile watoto wangu wanakuja hapa tunacheza cheza, after hapo wanarudi zao kwa bibi yao.
Eh. Okay. Ah, wanaishi kwa bibi yao. Na wangapi kwa watoto wako wote?
Mimi na watoto watatu.
Watatu. Wote mama mmoja?
Kimtindo.
Kimtindo. Kimtindo kivipi yani?
Ah, ushaelewa hapo.
Mama mmoja sio?
Hujaongeza tu.
Da, noma sana.
Mwanangu.
Da, hivi Daddy, hivi ilikuwaje ile mwanzo ulikuwa dancer, si ndio? Alafu baadaye sasa hivi DJ. Umeona? Natamani mimi kufahamu kwanza kabla hujawa dancer, kabla hujawa DJ, yani kabla hujawa huyu DJ Daddy, huyu Daddy Vivi, since uko yani ulizaliwa wapi, ulisoma soma wapi, ilikuwa kuwaje yani mpaka tukakuona sasa hivi?
Bwana hatari. Hiyo nakwambia 6 day 1 hiyo, si ndio?
Since day one.
Bwana mimi mwanangu mimi ni mzaliwa wa Mabibo.
Mabibo, Dar es Salaam.
Mabibo Dar es Salaam hapo hapo Mabibo mwisho hapo lelini kule. Sisi nyumba yetu ilipokuwepo ilipo kwenye zile reli, yani sisi nyumba yetu wakisema ibomoa nyumba, si nyumba yetu imeondoka. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa Mabibo lelini tuseme. Ya, kule ndo nilipozaliwa, ndo nilipokulia kule. Shule nilisoma shule moja kanaitwa Ukombozi kwa Manzese pale. Nilisoma pale lakini baadaye nikahamia shule moja ile Mabibo pale, nikahamishwa Mabibo. Nikaendelea na masomo hivyo hivyo vilivyotokea huko mbele huko huko tukajua mbele kwa mbele. Lakini mimi ni mtoto wa Mabibo na harakati zangu zote zimeanzia Mabibo.
Okay.
Kuhusu kudansi, kulikopo unajua kwenye mpaka kuingia mimi kwenye kudansi kuna mablo walikuwa wanafanya hivyo vitu. Ambao akina Dumi, akina Yobo, wale mimi ni mablaza wa nyumbani kabisa, yani unaelewa ya.
Yeah.
Kwa hiyo walikuwa wanacheza, mimi napenda. Kipindi hiko ni mdogo, yani nikisema mdogo ni mdogo, ni mdogo haswa, ni mdogo kabisa hivi dogo janja. Nilikuwa napenda vile wanavyo nini. Kwa hiyo nikajikuta na mwenyewe napenda kufanya kile kitu mpaka nikaanza mara kwanza kabisa kipaji changu cha kwanza kabisa mimi nilianza kwenye muziki, kwenye kudansi. Kwa hiyo nikaenda hivyo hivyo kudansi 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 mpaka ikaja nilikuwa dansi yangu mimi naifanya kwenye makempu. Mabibo kule, kwa sababu mimi ndo kipindi hiko yani ndio nachipukia. Kwa hiyo nilikuwa na ule upepo wa kupendwa kinoma. Alafu nilikuwa si janki, afu wenzangu waliokuwepo wengine wote ndo wakubwa. Kwa hiyo nika na ule upepo wa kupendwa, makempu fulani bwana kuja wanatuchukua. Twende mwanangu ukaue huku, tunakuchukua tunakurudisha. Kipindi hiko makempu ujue ni mambo ya kiuni ujue.
Akioni.
Yani unaweza wakazinguana kidogo atakapigana vyupa kichwani nini. Kwa hiyo mimi ndio ilikuwa michongo yangu, ndio sehemu ambayo walikuwa wanapenda watu kunipeleka nikaburudishe.
Yeah.
Kwa hiyo imeanza hivyo hivyo, baadaye nakumbuka mimi show yangu ya kwanza kabisa ni ndio ilianza kunifungulia milango yangu ya riziki. Ilikuwa ni show ya Diamond, ile Diamond Forever.
Diamond Forever.
Ile ndio show ya kwanza kabisa mimi ndo naanza, yani ndo sasa ndo naingia huku sasa mjini sasa. Baada huku Uswahilini mimi nishakichafua sana. Ndio ile kina Dume labda Bigi kule akanahitaji watu kwa sababu ile shule kanahitaji madansa wengi. Ndio sasa kina Dume ile kuna mdogo wetu fulani anafanya vizuri, ndio kunichukua kunipeleka kule. Ndio maisha yakaanzia pale.
Okay.
Yeah, maisha ya kisanaa ndio yakaanzia hapo na mpaka sasa hivi kufika hapa hivyo, na vitu vingine vilipita pita nini nini hivyo. Ila japo pia kipindi nafanya dansi bado dream zangu mimi zilikuwa ni mtu wa kupenda kuajiri. Yani sipendi kuajiriwa.
Okay.
Nilikuwa napenda kujiajiri.
Subiri, ile umeshachukuliwa siku ya kwanza hiyo. Baada ya kuperform kufanya kile ambacho umekifanya, comment zilikuwaje yani mpaka labda Diamond akawa yuko inspired kufanya kazi na wewe?
Comment zilikuwa nzuri kiukweli, nisiwe muongo. Na sikwambii kwa kukuigizia kwa sababu nina sababu ya kukwambia mpaka comment zilikuwa ni nzuri. Ndio maana nikasema pale ndio ilikuwa ni sababu ya kupata milango yangu mingine ya riziki kwenye upande wangu wa sanaa.
Yeah.
Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho nilikuwa naonyesha ni uajabu. Nilikuwa ni mdogo kushinda wote. Alafu siku ya kwanza napelekwa tu pale nikajifunze nyimbo kwa sababu siku zilikuwa chache.
Yeah.
Bwana, nimefika siku ya kwanza mimi yani kwenye kichwa changu sije kushika nyimbo. Yani nyimbo zile Storms mwanzo mwisho mwanzo, nilishikishwa nyimbo 7 kwa siku hii. Nilikuwa nimeshikishwa nyimbo kama 2 hivi. Nimepumzika. Simba akapita hivi, Fafa akaniona, huyu mbona kaka hapo? Fundisheni nyimbo siku zile kicha chikoni kanafundishwa nyimbo kinoma yani. Kwa hiyo nilijitahidi nilishika kwa wakati ule. Hiyo kichwa kwanza ulibaki dai bwana udogo ana kichwa chepesi. Yani mimi nilikuwa niko katika mtu ambaye ana kichwa chepesi.
Chepesi.
Ya, imefika sasa ikafika siku ya show. Baada ya performance pale, baada ya pale unajua mimi kuna jina lilikuja baada ya Diamond Forever tu, kuna jina lilikuja baada ya kunyita kipindiko nilika naitwa Daddy V. No, kipindiko sijui nikanaitwa sijui Babu, maana mimi mtaani kabisa ukienda mtaani wanajua jina la Babu.
Babu.
Yeah. Kwa Kwa sijui kipindi hicho kanaitwa Babu, kwa after pale likazaliwa jina likanaitwa Kirikou.
Kirikou.
Hilo jina hilo lakini alinipa nani? Ommy Dimpoz. Na Ommy Dimpoz alipata vipi hilo jina? Ni baada ya kuniona kwenye ile show ya Diamond Forever, mimi ndo mdogo peke yangu. Alafu kipindi hicho naona tunanywa vile vijogoo vile. Kwa nilikuwa mtu fulani hivi nimechakaa kidogo. Si unajua? Kwa hiyo alivyoniona kwa ule muonekano, kwa ule udogo wangu na ule uchezaji wangu. Kwa sababu nilikuwa mimi kucheza napenda, nilikuwa ninapocheza nacheza ni kama najisikia. Alafu hata mwenyewe ukiniangalia tunajikuta unajienjoy, unaona huyu jamaa anacheza yule, unajua.
Una enjoy.
Kwa hiyo kwa ule uchezaji wangu na nini wakaniona kama ni mtu wa ajabu, sijui mwenye mpaka kulipata hilo jina Kirikou.
Kirikou.
Ya, kwa hiyo Ommy Dimpoz baada ya pale alinipenda. Baada ya ile show kuisha akamcheki Dumi, bwana kuna dogo mmoja yule Kirikou yule. Sasa yule Dumi anauliza Kirikou ndo nani? Ndio yule kumuelekeza mweupe mweupe hivi, kwani bwana yule mimi namtaka niwe naye na naondoka naye kwenye mitikasi yangu. Ah, basi poa. Kwa hiyo Dumi akaja kunicheki, bwana kuna meneja yake Ommy Dimpoz anaitwa Mubenga atakucheki hapo hapo, haina noma. Kwa after pale Mubenga akanicheki mdogo wako mbili tatu, tukakaa chini tukapanga mipango ya kazi. Kwa after hapo mimi nikawa ni dancer wa Ommy Dimpoz. Dimpoz nimeenda naye sana, nimetembea tembea naye, yani nimezunguka naye, yani kifupi yule mimi yani ni bro wangu ambaye alinilea kama mdogo wake. Yaani mimi hata leo hapa mimi nikijisikia kudeka ni kwa bro yule, mimi nadeka kabisa, bana bro mimi sielewi kutokana na jinsi nilivyoishi naye, yani ni mtu fulani alikuwa yupo humble sana yani.
Alipo ulivyoishi naye. Okay.
Unajua ni mix ile sometime labda sisi kwa sababu ndio tulikuwa tunaanza tunajitafuta, alafu tulikuwa tulishakataa kukaa majumbani kwetu. Yaani mimi nilitoka nyumbani kwetu mapema sana, sijui na miaka 14, yani mimi niliondoka nyumbani, baba ananiambia baki hapo muda huo.
Du.
Yaani sikuficha, mimi shule nikasipendi.
Du.
Yaani nikasipendi. Baada hapo baba akaniona kanisisitiza sana mambo ya shule, nilivyoona sipendi shule akanitaka nipeleke garage. So mimi mzee wangu ni engineer, mtu wa magari magari haya nini. Nikamwambia baba mimi sitaki mambo ya garage, mimi sitaki kuajiriwa. Yaani neno nilompa ni hilo tu, mimi sitaki kuajiriwa.
Kwa hiyo baada ya kwenda kwa Ommy Dimpoz ikawaje ukarudi tena Wasafi?
Kwa Dimpoz. Ehe. Sasa baada ya kwenda kwa Dimpoz ndio hivyo vitu vilivyoenda enda mpaka bro kuja kuumwa vile. Sasa kutokana kuna mambo mengi tulikuwa tunasaidiana hapa, filamu yetu tulimfanya kama kaka vile. Sasa tukaona huyu jamaa hapa anaumwa, alafu sisi tutazidi kumletea majukumu hapa kama tunazidi kumstress.
Right.
Ndio mimi bwana, mimi kiukweli sikufiche. Yule bro niliondoka bila kumuaga.
Du.
Niliondoka bila kumuaga, nikaona kwa sababu ni mtu ambaye unaona Yobo alivyokuwa na watu wenyewe kwa mtazamo wenu wenyewe mnajua kwamba Yobo bwana ndio kipenzi cha Simba.
Cha Simba.
Basi mimi ndio nilikuwa ni kipenzi cha Ommy Dimpoz.
Cha Ommy Dimpoz.
Kwa hiyo kiasi cha kwamba yule bro ile jinsi akataka kumwambia bwana bro nataka nitoke nikatafute ugali sehemu nyingine, naanzaje?
Unaanzaje?
Nikanajua ni kabisa nini nitamdisappoint. Kwa sababu yani ukiacha sio kwamba nilikuwa ni bora au sio kwamba ni nini, mazoea. Unajua sometimes mazoea vile.
Mazoea.
Kwa hiyo alikaa akiniona mtu ambao tukisafiri, mimi ndo ni mtu ambao ba nataka apige picha kipindi kile tunatumia simu. Mimi ndo ananipa nipige picha yale. Kwa hiyo ni mtu ambao aliniweka ni mtu wake, mshikaji wake wa karibu sana, yani vitu vyake akitaka vya muziki ataniambia, mimi nitashauri. Yani hakuwahi kunidharau labda kwamba huyu mdogo hajui kitu. Kwa hiyo tuliishi naye kwenye mazingira hayo. Jamaa kwa alivyokuwa mazingira yake ya vile ugonjwa na umwa umwa vile, nikaona sasa hapa mwisho wa siku mimi mwenyewe na familia huko nitakufa njaa. Mimi ndo nikajiongeza, nikaingia usafini tena, nikarudi tena mara pili.
Safi. Okay.
Kwa after hapo ndo safari ya muziki ikaenda hivyo, kwenda kwa kufika usafini tu pale, nikaanza kwa Harmonize, Harmonize nikaenda mpaka nikaja nikafika kwa Mbosso, nafikiri yeye ikafika kwa Mbosso. Baada ya kufika kwa Mbosso pale sasa mimi ndo nikawa sieleweki. Yaani nilikuwa nipo vipi unajua? Zamani ndo kana mchezo wa kucheza kwa msanii mmoja tu, kwamba mimi bwana mimi msanii wangu mtu fulani. Kwa after hapo mimi nikajitengenezea mazingira ya kwamba mkinihitaji, yani msanii yoyote tunafanya kazi.
Pale pale ndani pale watu.
Mule mule ndani ndio maana kwa muda mwingine anafanya kazi na Zuchu, muda mwingine anafanya kazi nipo na Simba, nipo na nini. Kwa hiyo nilijiweka kwenye mazingira hayo kwamba nifanye na kazi na kila mtu.
Okay. Kwa malipo alikuwa ni unapofanya kazi na msanii ama ilikuwa kuna malipo ambayo labda kwa mwezi mnalipwa, haijalishi utacheza na nani wala na nani?
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanachukua kwa mwisho wa mwezi, ila mimi kutoka kwa unajua nimeshakwambia mimi slogan yangu ilikaenda, mimi sitaki kuajiriwa, ni sitaki ile mambo ya mwisho wa mwezi yale, nimalize ili mradi nipate nafasi ya kufanya mambo yangu mengine.
Wewe ukimaliza umemalizana.
Yaani mimi mwenyewe pia nina njia zangu ambazo zipo kichwani ambazo nazoziaminia. Sio ushanielewa mwanangu. Kwa hiyo ili kile niweze kufanikisha kile ninachokiamini, nisiende sehemu ya nikajibana ngaye ili nishindwe nikashindwa kufanya vile vitu vyangu.
Okay.
Na Daddy Vivi ilikujaje kutoka kwenye Kiruku?
Sasa Daddy Vivi ilikuja pale kwenda kwenda nikapata mchumba.
Ehe.
Mchumba ndio hivyo hivyo kike katika kuishi, niliishi naye muda muda sana, niliishi naye miaka mingi. Nilienda mpaka dakika mwisho tukazaa mtoto, mtoto wa kike, ndio mtoto wangu yule wa kwanza wa kike yule. Mesho yule. Yule anaitwa Jenny Vivi.
Sio ni Vivi.
Ehe, kwa hiyo sasa ile Jenny Vivi ile mimi nikaitwa ile Jenny Vivi, nikaitwa ile Jenny nikaiacha Vivi.
Vivi.
Kwa hiyo najikuta mimi naipenda ile Vivi tu na nikaona kwenye jina langu kwa sababu ndo mtoto wangu wa kwanza. Si unajua ile Baba Juma, Baba Asmani.
Daddy Vivi.
Kwa hiyo ndo nikapiga ile Baba Vivi. Sasa katika kuishape pale ndo tukaja Daddy Vivi.
Daddy Vivi. Katika harakati zako za muziki ulikuwa na plan au ulikuwa unapenda udj ama ukaona mbele ya safari ngoja nijiongeze tu?
Kwenye swala la DJ ni sio muongo. Haikuwa ni plani yangu eti katika mifumo yangu, yani mimi na plani yangu ambayo ipo kwenye mifumo. Mifumo yangu mimi ni kutaka kuwa mfanyabiashara mkubwa.
Ndio.
Hiyo ndo naweza nikakwambia hata next time huko Mungu amejalia kweli nimekuwa mfanyabiashara mkubwa, utaniambia mwanangu alishaniambia, sijui sio.
Alishaongea.
Lakini katika swala la muziki lolote mtaona limetokea, basi limetokea toka mipango ya Mungu. Hakuna dream yoyote iliyokuwa hapo mbele, yani sioni. Mimi ninachojua mimi ilikuwa ni dansa, dansa yeye ushauri pinduka kuwa DJ, nikapinduka. Huko tena ushauri mtu mwingine ananiambia tena niimbe, sasa sijui nitaweza, maskini ya Mungu. Yaani kwa hiyo mimi ni mtu ambao wa kufuata mashabiki zangu wanataka nini, najaribu kufanya na ninakuta kama hivyo nikifanya Mungu anabariki inakuwa yes.
Mpaka kwenye bio pale Instagram sasa hivi ni DJ Daddy. Sawa.
Yeah.
Kuna wengine wanasema sasa hivi dance tena kwa msanii yoyote, wengine bado yupo, wengine anafanya tu challenge za. Ukweli ni upi? Upo kwa msanii fulani ama kama kawaida, ama sasa hivi machana na kudance uko busy na DJ ama ni vipi?
Mimi bwana mwanangu nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi napenda muziki. Yaani nikikwambia napenda muziki na maana kitu chochote kinachohusisha muziki. Yaani mimi nakifanya kwa moyo kabisa. Yaani sijui ukiniambia mambo ya dansi, mimi bado sasa bado na dansi. Sema tu kuna watu tu wenyewe tu wanakuachisha kazi tu kwamba yani huyu ya dansi. Yes, unajua.
Au labda kuna ile DJ ile ikawa changanya.
Sasa hilo ni jina, sasa ni jina tu, mtu na shape.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hivyo nilivyokuwa nimejiswitch kwenye DJ, sasa sijui watu wakachukulia kwamba huyu sasa hivi atakuwa ameacha kudansi labda nini, lakini no. Mimi mwanangu bado na dansi, bado DJ naufanya. Yaani kitu chochote kuhusiana na muziki bado nakifanya kwa sababu ni kitu ambacho nakifanya nikiwa nakipenda.
Okay.
Yaani mimi ni anytime, mimi ni makelele tu. Mimi hata girlfriend wangu mwanangu akija huko, wewe ni makelele tu makelele, ni jinsi huo muziki ninavyopenda.
Sawa. Mara ya mwisho labda show gani ya mwisho, show gani ambayo ulidance ya msanii kwenye show, lakini pia kwenye labda video ya ngoma ya mwisho ya msanii wapi umedance?
Mimi ngoma yangu ya mwisho kufanya video ya mwisho ni kwa Masava ya msanii.
Yes.
Yaani ambayo tunasema video official. Tukiacha hivi viclip sijui hivi nini, yeah.
Official video. Achana na viclip, yes.
Ni video official kabisa ya mwisho ni kwa Masava.
Na show
Show ya mwisho. Show sasa nikisemea show simaanishi hizi show ambazo labda kama juzi za Zuchu sijui nimeingia one time hizi, no. Ni show kabisa lina perform muda mwingi. Ai bwana, sijui ilikuwa ni sasa sijajua hapo kati ya Simba na Mbosso hapo. Kuna show ya mwisho nimeifanya lakini sijajua kati ya hapo kiukweli kama nini kumbukumbu imenitoka kidogo.
Sawa. DJ wako sasa.
Yeah.
Sawa. Tunafahamu kwamba kuna ma DJ, kuna DJ ni special kwenye kituo cha radio, kuna DJ special kwenye club fulani, kuna DJ special yeye hana club hana radio, lakini yeye tu ni DJ ambaye watu wakipiga kazi wanaenda anapiga anaondoka.
Yeah.
DJ wako sasa hivi unaofanya kwenye style gani?
Mimi DJ wangu kitu ambacho napendelea niwe DJ wa performance.
Okay.
Sijui unanipata hapo nikisema hivi, yani kuna yale mashow fulani yale unaitwa bwana DJ, yani nakuja kuperform ni kama msanii na na hakika nitachokifanya nitachowafikishia mashabiki zangu. Lazima akitoka pale anasema da mwanangu, umejua, yani umejua kupinduka, ni kufanya ili game la DJ labda kwa namna yako ambayo wewe uliona na sisi limetufikia na tumelipenda.
Oh, see.
Lakini kutokana na hiyo hatua ujue sio ndogo. Sio kusema eti leo uwe DJ ukapata hiyo hatua, ni uongo. Lazima kuna misingi uanze kupitia, kuupandishe mdogo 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 mdogo. Kwa sasa hivi nimejenga kwenye ule DJ kwamba nipigie simu, nakuja nafanya show na nitaendelea na michongo yangu.
Okay.
Sio, ushanielewa? Ehe. Kwa hiyo nimeweka kwenye, nimeiswitch hivyo. Mimi sio DJ ambao nipo labda sehemu Mmoja labda napiga kila siku, labda kila wiki utanipata. Hapana. Ni mpaka simu iite, oya sehemu fulani ndio hivyo naenda napiga nini.
Waga na enjoy sana zile session zako ukiwaga home, kama unapika, unakula, unachezea mashine. Ni wapi pale? Ni sehemu gani?
Ni jikoni kwangu hapo.
Jikoni kwako?
Ni jikoni. Yaani ni jikoni, nimefanya jikoni kutokana na hiyo session ya kupika na nini, lakini pia hizo mashine zina sehemu zake ambazo zinatakiwa zikae. Lakini sasa kutokana ndio hivyo content nimeipata ya upishi, kwa hiyo inabidi hivyo vitu vyangu vikae hapo hapo.
Au sio?
Yeah.
Kabla ya kunipeleka huko, kuna kitu wakati naingia, njoo angalia. Kaona kama moshi, hichi ni nini? Eti, mwana kidu umekiona hichi? Kuna mtu anaangalia naye anajiuliza huko. Hapa nini?
Amna Wanyamwezi wanakuwa wanaelewa.
Wanyamwezi wanaelewa. Sasa kuna Wanyamwezi ambao sasa kuna ambao sio Wanyamwezi sasa.
Wanaelewa hawezi kutoka.
Au na waeleweshaji?
Ah, okay. Bwana, hiki ni kitu fulani cha kufanya nyumba iwe inanukia vizuri. Si unajua ni maiwa fresh tu, unakuwa unafungua humu ina nini yake hii.
Okay. Yeah.
Nakuwa namimizia matunda kwa kiweka hiyo hapo, ukiingia ndani mwenyewe unaona. Si unajua mtu ukikaa sehemu ya kunukia nukia tu unakuwa si unajua zile wao zinakuwepo.
Ukiingia tu unasikia wow. Hivi ndani pakali nani ambaye alikudesignia au mwenyewe ndio ulisuggest bwana nataka nifanye kitu fulani hiki na hiki?
Mimi mwanangu kila kitu huwaga napenda kufanya mwenyewe. Hizi kwa hivi vitu vyote unavyoviona hapa, hizi ni idea zangu mwenyewe. Mipangilio hii ni yangu mimi mwenyewe, natoa kichwani mwangu au kama kuna sehemu nitajua ninavyofanya fanya ili mradi nipate hii picha. Na hapa unajua nimehamia tu sio muda sana.
Ah, okay.
Kwa hiyo pia bado ina vitu vingi ambavyo inatakiwa irekebishwe.
Kwa hapa ngoma inaendelea.
Bado sana. Bado sana, ni mapengo mengi sana.
Okay. Waga pia i sehemu kwa ambao wanatuangalia sasa hivi sio mpya kwao hii.
Hii. Hii nimeizindua juzi juzi hapa, nimeanza kushoot shoot nguo zangu zile.
Sehemu unashuti nguo ile. Ah, ile sema unachoaga kipengele kile unabadilisha, una change, unashoot.
Namalizaga mwenyewe, sema nakwaga mwenyewe tu mumu na shoot.
Mwenyewe kabisa. Kwa hata simu ndo unatega ama kuna mtu
Sina stand ile ya kutegesha hapo, kwa nakuwa nategaga hapa maeneo yale pale.
Kwa unavaa, unarudi, unatega, unavaa afu unakuja unazitengeneza.
Mimi navaa tu navaa. Nafanya kuja na edit mwenyewe.
Kweli mwenye kutafuta achoki. Tupeleke sisi wageni bwana.
Okay.
Ehe.
Okay, mambo yangu sasa yapo huku, unapaona huku?
Ah, hapo ndio maeneo yetu yale.
Hapa mimi ndo napofanyaga vitu vyangu hapa.
Hapa. Hapo ukilifungulia balaa. Okay.
Kwa hapo ndo kama hivyo na kwa labda na kwa sababu actually unaona ninavyokuambia mimi napenda sana muziki. Kwa hiyo unakuta napofanya kazi zangu hapo, unajua hapa jikoni hapa sometimes unaweza mtu katumia muda mwingi kidogo, si ndio, zile kupika taratibu nini. Kwa hiyo nakuwaga najisikia raha nikifanya kazi huku nasikiliza muziki.
Ukifanya kazi unasikiza muziki.
Nikifanya kazi huku sisikizi muziki, kuna vibe fulani nakuwa nafanya kiuvivu, lakini nikifanya vile bwana nimepika kuja huku nime kwa hiyo najikuta yani mimi bado na enjoy, kwa hiyo nakuta kama nacheza tu yani.
Muda ule umeniambia kwamba ulitoka kwenye udansa mara ghafla ukaingia kwenye ili utumia muda gani kujifunza hii mashine mpaka ukajua yes sasa nimeimaster?
Ah, okay. Mimi mwanangu siku ambayo naenda kufundishwa haya madude haya, mimi cha kwanza niliomba kuna njia nizijue. Yaani mimi mwenyewe tu nilivyoenda bwana nataka nijue kitu fulani. Japo yule teacher yule alikuwa analazimisha anifundishe yeye anachokitaka yeye.
Ehe.
Ila mimi ni mwanafunzi mtukutu ambaye nilienda kumpangia mwalimu nifundishe kitu fulani.
Kwa uliingia kumbe shule kabisa ya kujifunza.
Lakini no, lakini sio ile shule ambayo nini, yani nilimfuata kama mimi si mwana baba mtu anifuata bwana nifundishe nini.
Ah, okay.
Kwa hiyo nilipiga shortcut moja tu. Kwa hiyo nilihitaji kujua headphone kazi yake nini, hii kazi yake nini, hivi kazi yake nini, hivi nini. Kwa hiyo nikarahisishiwa tu hapa, nikaambiwa tu bwana, hii mashine umeona tunaikata kati hapa.
Okay.
Kilichokopo huku ndicho kipo huku.
Aha, okay.
Sijui ushaelewa hapo. Kwa hata mwenyewe haraka haraka tu ndo somo umelipata, si ndio?
Kwa
Kwa hiyo zoezi langu lilikuwa jepesi tu katika kumaliza hapo. Kutokana na muziki si ninao kichwani, kwa hiyo nilikuwa ni rahisi sana.
okay. Tutarudi kupiga mziki. Huku ni wapi huko?
Huku sasa umeona hizi mashine hizi. Hizi mashine hapo zilipokaa sio kwamba ndio sehemu yake ambayo nikaa nahitaji zikae pale.
Okay.
Pale nizipo pale kutokana na zile na content kwa ajili ya kupika ya na vitu kama hivyo, lakini zile mashine special zinatakiwa zikae hapa.
Hapa ndo zinakaa sehemu yake.
Hapa ndo sehemu yake. Yeah.
Okay. Sema pale inapo pameka unyama.
Ndio hivyo, unaona?
Kuna viti vya kutulia. Mgeni labda kaja, wewe unaendelea kupika na mashine, mtu anatulia hapa anakula ngoma huo.
Yeah. Lakini pia kama nilivyokuambia ni mpya hivi, unaona hivi kama hivi viti kuna nilikuwa napokaa nyumba yangu ya mwanzo nimeviweka hapo tu kwamba Kuna nataka nibadilishe hizi seti ya makochi nini vitu vyote, kwa hivi nikataka nimpelekee labda mama awe navyo, lakini hapa nikanataka niweke vile viti vya kama vya nini vya counter, ambapo tena hapa tatengeneza kama counter sasa yenyewe.
Ah, okay. Ah, vile virefu vile kama vya baa vya counter yeah. Okay.
Yeah.
Kwa tupo sana kumbe humu ndani.
Bado tupo, bado tupo, tuna fujo nyingi nataka tuzifanye. Mimi ndio vitu ninavyovipenda, kwa hiyo sana sana ni mwanangu, napenda sana picha.
Au sio? Unapenda sana picha? Okay. Sawa, tubeze ndani kwako tumekuja leo.
Okay. Karibu mwanangu, karibu
Au sio? Huko wapi huko?
huku chumba changu cha nguo hiki.
Ya, hichi ni chumba cha nguo. Nataka nishangae, yani jinsi ambavyo unavyopenda fashion, jinsi ambavyo unauza nguo, nilitaka kushangaa kama nije huku ndani nikose changing room.
Sema ndo kuna nilikuwa na muda ule.
Ningeshangaa sana.
Ipo. Sema ndio hivyo hapo, muda ule ulikuwa unanicheki pale. Ndio nilikuwa navaa vaa hapa nini, ndio maana kama umeona kama kuna shagala bagala fulani hivi.
Haya, tuanzie hapa. Yaani hapa nataka mwenyewe unichambulie. Yaani mimi tu naangalia.
Wewe kwa mfano hapo unataka nini? Una mtoko wa harusi hapo? Nikupe suti moja hapo
Mimi chochote tu.
ukakomeshie kidogo.
Mimi chochote tu. Kwa hapa nataka unichambulie hapa kuna nini, hapa kuna nini, hapa kuna nini.
Okay. Hapa bwana, hapa mimi nikaga ndo makoti yangu ya suti haya.
Hapo harusi ya ghafla pa suti zipo za kushosha.
Si unajua zinakuwa hazipo, sio tena za kufikiria, sijui inakuwaje, no. Si unajua ukiwa kama gentleman hivi vitu lazima uhakikishe uwe navyo.
Vitu lazima viwepo.
Yaani vitu kama makoti, sijui makanzu, masuala ya vitambani ni lazima, ni kama gentleman lazima uwe navyo.
Yeah. Hapa mapanti.
Hapa majinsi jinsi yangu, mapanti, hapa matisheti, hapa napo matisheti.
Jeans, matisheti.
Huku chini naikaga hapa mapazia hapa kwa ajili ya ku
Okay. Hapa napo.
hapa ndo kama hivyo hivyo unavyoona namna gani fulani.
Hapa makoti.
Hapa mikoti, humu makofia yangu naikaga. Hapa naikaga miwani zangu, sema nilitoka kushuti kwa nimeziacha kwenye gari, waga zimekaa hapa.
Kwenye gari. Huku kwenye nani pia huko.
Humu tia
Ah, kumbe baba hata. Hii si duka kabisa hili jingine. Hili duka kabisa jamani. Huko kuna
humu hizi boxer boxer nini nini. Humu kofia kofia, humu tuna soksi.
duka kabisa tena hii hapa tunafungua. Socks. Hizo ni socks tu.
Afu humu pia kuna matisheti matisheti, mashati. Hapa pia majinzi pia naikaga, kwa hiyo inategemea tu.
Majinsi. Hapo ndo miperfume miharufu.
Ne miharufu inatulia hapo mwanangu.
Huko sasa ndo kwenyewe sasa miguu kama yote.
Miguu mwanangu hii hapo. Vingine bado vipo vimefuliwa huko, vipo nje.
Okay. Na kufua anakuja dada kufua ama anakuja mama yetu shemeji yetu kufua ama inakuwaje? Kwenye kufua.
Se. Wanawake zetu hatujaweka kwa ajili ya kufua mwanangu.
Okay.
Wachumba watakiwa wapendwe mzee wangu, siweki mambo ya bebe kufua.
Wapendwe. Kwa
Kwa hiyo hivi sometime kipindi ambacho nikamia zamani yule nikasijajua kwamba kuna watu wanafanya kazi za usafi hizi. Ni mimi nikanajua labda mtu wa usafi mpaka ule na dada labda ndani wa usafi. Sijui ushaelewa. Kwa hiyo nilikuwa nafanya mwenyewe hizi kazi zote zamani nilikuwa nafanya mimi mwenyewe.
Unafanya mwenyewe.
Kwa hiyo sasa mtu akanirahisishia, kuna watu wa usafi.
Watu wasafi.
Nini nikaona hey, kumbe ipo shortcut. Kwa hiyo ndo wanakuwaga ni shortcut, wanakuja na hapa tu maelekezo, labda nikunjeni nguo zangu hivi, niwekeni hivi hapa hapa ya.
Kwa sasa hivi ni shortcut tu.
Kwa wanakuwa wanarahisisha kama hivi.
Kwa hapa sasa hivi unatupeleka wapi?
Hapa sasa hivi. Hapa sasa hivi unarudishe tu. Hapa ukitaka kwenda hiki chumba kingine hiki. Kuna mama yenu kalala kidogo, msimsumbue.
Mama yetu kalala. Huyu huyu tunamjua sisi au mwingine?
Wapi itakuwa nani bwana? Watu wamepambanisha, wamepambanisha.
Wapi?
Huku kuna nje. Yeah.
Sasa hivi una gari ngapi?
Gari moja tu, gari ngapi na hela gani tajiri?
Ah, inawezekana. Hapa kwa ajili ya nyama choma.
Nyama choma hapa. Nataka kupika pika nyama yangu nini?
Hii inakuwaga siku gani weekend? Ndio Jumapili ile ambayo umeniambia utoke.
Jumapili labda sometime inategemea sasa, muda mwingine labda ningetaka, kwa sababu mimi unajua sipendagi kununua vyakula magenge, huwa mara nyingi sana napenda kupika. Kwa hiyo inategemea, ina depend nataka kula nini, au sometime marafiki zangu wananichekia, tunakuja leo toa kitu.
Chuma iko wapi?
Chuma hii hapa.
Namba E.
Funguo wenyewe sijui nimewacha ndani hivi.
Na noma sana. Kwa hiyo sema, kwa hiyo vitu ukitaka kwenda kupika unaenda mwenyewe supermarket fresh.
Sema ujue kujipikia raha sana ujue.
Keti nini na nanunua mezani.
Hata mimi mwenyewe napenda.
Sana sana. Hawajui tu, hawajui watu ambao wana nini, hawajui tu kujipikia mwenyewe. Unakula chakula una enjoy.
Hatari chuma hiyo.
Fungua nafikiri ni saundani hivi eh. Ngoja nichukue one time basi.
Chukua. Hivi hii ni haria gani? Si ziko nyingi nyingi.
Ah. Mimi bwana nachojua ni hali atakula nyani nimemaliza.
Hizi hii milioni ngapi? Milioni 10 na ngapi? 30 sijui 40 ni ngapi?
Hii mwanangu nilinunua 37.
37. 1 2 3 mpaka 7. Hayo ndo mafanikio ya mapambano.
1 2 3 4 mpaka 7.
Uongo. Hivi kwa kitu gani kwenye gari wewe unahakikisha uwaga hakikosekana?
Kwenye gari bwana, mimi lazima nihakikishe perfume iwepo. Yeah.
Okay.
Perfume, sijui kofia kofia hivi viatu, ni baadhi ya stock. Lazima nihakikishe kwenye gari iwepo kwa sababu unajua mitikasi yetu haieleweki. Unaweza ukawa upo shop labda unapigiwa afu unajua tena duka lingine ndo kama hivyo lipo nyumbani. Kwa hiyo lazima uweke stock.
Hivi waga mara nyingi waga na kucheka unaambia uko China, uko China. Waga kila baada ya muda gani unaenda kufuata mzigo?
Ah, mwanangu mimi China ni ndaga mara moja tu bwana.
So kama mara mbili hivi nimekucheki.
Hapana, ilikuwa ni mara moja. Sema ile muda ambao ile siku ambayo unicheki nilikosema nilikaa muda mrefu. Kwa hiyo kwa kila ukinicheki bah nipo China bado sijarudi.
Okay.
Nilikaa kama almost mwezi mmoja nafikiri au mwezi mmoja na siku 15 hivi.
Hivi ile clip ile ya kwenye harusi ile ili trend sana.
Marafiki wa bwana harusi.
Hao ndo marafiki wa bwana harusi, wanaingia na bwana harusi. Hey! Haleluya.
Alafu watu wakasema wavingasti. Alafu katika watu ambao wanawajua kabisa, yani pale wote ni wapambanaji balaa.
Baadhi ya watu wenye kutujua ndio hivyo wanatuamini wapambanaji. Sema wasiotujua mionekano yetu sisi tunaona tulivyo ni vidogo vidogo. Sema ni
Hivi kwanza ile ilikuwa ni nini? Ni harusi ya nani? Alafu ile clip wewe uliiona wapi kwa mara ya kwanza? Alafu ulitarajia kile ambacho kilikuja Instagram?
kiukweli da. Wewe acha paka ile nyimbo yenyewe ya kuingilia pale huwezi kutegemea video lilitoka pale pale ilileta shifter. Unajua ilikuwaje? Unajua wale wanangu mimi nawajua. Wale wanangu wale ni watu wa muda wote, yani wanataka ni wao vibe, yani wanataka muda wote. Yaani bwana harusi picha linaanza alipanga kuingia hivyo, yani akiingia pale ni wewe. Si unajua vile nikamwambia da. DJ tafute basi nyimbo ya vibe. Nikamwambia sasa hapo wanangu vibo gani, nyimbo gani tuwekea vibe hapo. Nikamwambia basi kama vitu ingine unanichekesha sababu ile si unajua ile ina ile din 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 din.
Ina vibe.
Nani bwana harusi unachokitaka kafe nacho hapo. Ashifta akaja, ah no. Hiyo unajua ni holiday. Afu jua tuingie na holiday. Nikamwambia wanangu poa sawa. Sasa jinsi ya kuingia na holiday pale wananisikizia mimi. Kwa tunafanyaje sasa mapande ya kuingilia? Katulia pale kama dakika 2. Nikamwambia wanangu nishapata wazo hapa jinsi ya kuingia hapa. Tusiingie kama kwaya. Sisi tuingieni kitajiri. Kwa ndio maana umeona kama tulivyoingia ilikuwa kama kuna mikogo fulani hivi yani si unajua.
Kitu mikoga. Alafu wewe ndio kama ulizidisha sana kuliko watu wote.
Si unajua maigizo.
Ilikuwa harusi ya nani kwani?
Ilikuwa ni mwanangu, alikuwa anaoa mwanangu kabisa, ni mfanya biashara mwenzangu naye na duka la nguo naye yule mwanangu.
Alikuwa anaoa. Okay. Ile clip uliona wapi? Yaani kwamba mbona kama ishazua balaa Instagram. Nani alikushtua au mwenyewe uliona?
Ile clip ya kwanza kabisa niliposti mimi mwenyewe. Na rafiki wa bwana harusi tulikuwa tulivyotumia na mimi mwenyewe nilipoiposti, Simba alikuja alicomment afu akaichukua akaiweka Insta story yake. Sasa kwa balaa ilianzia pale sasa kwenye kutembea pale ndio kila marafiki wa bwana harusi kwa kila page sana shanga hey kila page, lakini sikutegemea kiukweli kama mtakuwa vile.
Marafiki wa bwana harusi. Hapo watu wengine wakasemaje? Umeona amevaa pinki.
Sasa hata ile umeona ile suti yenyewe ya pink ile ilikuwa umeona rangi ya kitambaa ya suti tuliochagua ilikuwa sio ile, ilikuwa yenyewe kama na ile yenyewe pia sio pink unajua. Ile inaitwaje? Ile rangi inaitwa kuna pinki inaitwa no, sile sio peach.
So peach, so pink.
Sio peach.
So peach wala so pink. Ni rangi gani?
Yaani kuna kijina kipo lakini rangi sio pink. Sio pink ile. Lakini kuna rangi fulani
Zain au so Zain sijui inaitwa.
Kuna mwana mmoja ndo alituletea, ndo alitutajia hilo jina hilo nini, kwa sababu sisi wenyewe tuliweka shout is pink ya so hivi, na kweli tukatukiweka na rangi ya pink yenyewe tukifananisha mwenyewe unaona kabisa vitu vitu tofauti ya.
Vitu vile tofauti. Okay.
Kwa hiyo kuna rangi pia ambayo tulikuwa tumeipointi. Sasa katika kuipointi rangi tukaenda duka fulani hivi, kwa jinsi walivyohadisia washikaji waenda kuna kitambaa. Tukaenda kwenye duka fulani walisema walikipata kitambaa, wakasema hebu ngoja twende one time hivi tunarudi. Wao kwa akili yao waende duka lingine labda watakuta slope zaidi, labda bei imekufa. Kumbe kwenda kule kule wakakosa kutapata ndo kwenye wafadhali. Kurudi pale wanakosa tena vitu vile nini vishanunuliwa. Kwa wakakosa kitambaa, kwa wakabidi watafuta option plan B ndo wakatuletea kitambaa kile. Lakini pia bado haikuwa pink.
Okay.
One time kuna bado anamuelekeza hapa nini.
Okay, haina noma.
Oh, inakuwaje? Upo hapo nini eh? Wapi? Mti Pesa. Wewe naomba ulizie Mti Pesa. Ni hapo mimi kwa nini unajua ni mgeni huko sipajui. Kituoni basi kuna sehemu kama unauza nyanya hivi vitunguu vitunguu. Aha, maelekezo yameshafahamika. Ehe.
Okay. Kuna siku kama wiki moja hivi kwenye Insta story yako uliposti maneno marefu, huyu hapo bwana ndo Mrs. DJ, sijui mnampelekea maneno, yaani vitu ni vingi sana. Ni nini ile ilikuwa?
Ilikuwa juzi juzi kati hapo.
Walikutibua nini? Walimpelekea mama mtu maneno?
Ni sasa hivi mwanangu nipo kwenye wimbi moja hivyo, yani linakuwa linanivuruga kinoma. Lakini pia bado nasijaribu kujitahidi kusimama kama mwanaume kwamba yasinitoe kwenye njia zangu.
Okay. Wimbi gani?
Ambayo unajua mwanzo mimi kipindi nafanya kazi na drama ilikuwa ni hivi hivi, nikaona unavyotuona vile zile attitude zetu.
Attitude zenu, yani kama kuna project fulani.
Sisi alikuwa ni maigizo yani sisi tukawa tunaigiza kwamba oya tunaingia na project yetu inaingia kama couples za wapenzi. Na watu walivyozienda wakazipokea.
Ndiyo.
Maisha yakaendelea hivyo hivyo na wapenzi wetu kiukweli walilizia hilo jambo. Lakini sasa ni kuna watu wanakuwa sasa wanakuja, yani unakuta mpenzi mchumba anapaka anaelewa ni situation yote. Sasa kila mtu bado wewe unakazana tu kuambia watu, yaani unakazana tu kumwambia maneno wale wapenzi, wale wapenzi.
Okay.
Jamani, mpaka tunasema jamani sio wapenzi, mpaka sasa jamani mpenzi wangu mimi ni huyu hapa. Na kuna baadhi wanajua sema si basi tu yani kwamba yeah.
Kabla ya kufika kwenye mpenzi wako, wewe na Baby Drama nini ambacho kinaendelea? Ni kazi ama kuna zaidi ya kazi?
Mimi hilo ni kazi. Yani hizi umeona, yani ukiacha kazi pia yule mimi ni mshikaji wangu. Na ndio maana hii kitu tunachokifanya kilikuwa ni rahisi sana kukiweza kukimudu.
Okay.
Kwa sababu cha kwanza ni washikaji ambao ni muda mwingi wanapiga story.
Okay.
Yani idea zikitoka ni hapo hapo. Yani hatuna muda wa mazoezi.
Hivi mpenzi wa Baby Drama alikuwa anaichukuliaje situation na maneno kama hayo ambayo yanaongelewa?
Mimi sijui.
Lakini mwanao yule.
Ya, kiukweli hakuwahi kukuaga mwanangu, ila nilimweka kwenye ka situation ya shemeji yangu.
Okay. Sasa hivi lakini mnapiga story fresh.
Mimi najiona nipo sawa, sijui labda kama yeye kwa upande wake.
Kuna sehemu nilisikia kwamba kama alichukulia serious na akawa na mind. Yaani wewe ukaribu wako na Baby Drama.
Sorry kidogo, naomba nimpokelee mtu simu. Halo?
Showbiz. Kuna story nilisikia nikisemekana kwamba mpenzi wa Baby Drama alikuwa na mind ukaribu wenu ambao mlikuwa mnaufanya, ikapelekea pia watu kusema kwamba alikuwa anazungumza na baadhi ya watu wake wa karibu kwamba kuna kitu kinaendelea. Ni kweli?
Mimi sijui. Yaani sasa alikuwa na mind kwamba tangu tunaanza hivi mitikasi yetu hii au
No. Mwanzoni alikuwa sawa, lakini katikati akawa kama haelewi yani kinachoendelea.
Lakini mwenyewe anavyosema haelewi kutokana na maneno ya watu. Yaani unajua kuna yale pale, afu yule vipi yule dogo yule, mbona kama yule, mbona kama demu wake yule anakula yule nini.
Aje kukupigia simu akakwambia bwana kuna kitu kinaendelea.
Hajawahi. Hajawahi, lakini tulishakaga kuongeaga yani kutokana na kuna kitu fulani hivi kilitokeaga katika kule kukirekebisha. Ndio tulikaa tuliongea hivyo. Ni mtu ambaye labda naweza tukakutana kutana tu sehemu hivi, inakuwaje kama kawa hivyo. Kwa hiyo tulikaa tukazungumza, tukaongea, tukamaliza na tukamalizana kabisa kwamba nyie endeleeni kufanya kazi, nyie kuna vitu fulani tu labda Vipunguze tu labda kuna unajua kwa zamani sikuwa najua ile kwa tuna act kabisa, labda amekuja nimembambia labda maybe kama hivyo. Kwa hiyo tukavipunguza kwa baada pale mwenyewe tena akatoa ruksa kwamba maisha mengine endelee.
Kwa hiyo endelee.
Na sio muda mrefu, ni juzi juzi tu hapo.
Na mlizungumza kuhusiana na hicho hicho kwamba watu wanazungumza kuna mahusiano kati yenu.
Ambapo pia kwa ajili ya kuzungumza pia ilikuwa ni kwa ajili ya haya maneno tu ambayo yalotokea. Mimi mwenyewe binafsi napendaga kumtafuta mchawi wangu nani.
Okay.
Yaani mimi mpaka sasa hivi bado namtafuta mchawi wangu nani, sijamjua.
Hujamjua bado. Oh.
Na nikimjua lazima niishi naye. Kwa sababu mimi unafiki kwa sababu sio maisha yangu. Yaani mimi maisha yangu yameshazoea, ni maisha yangu ya peke yangu peke yangu. Kwa hiyo nitamwona huyu mbona kama kaja kuniingilia katika sekta yangu mimi ya utafutaji. Kwa sababu sisi tupo kwenye kutafuta hela, unajua, si hatupo kuja kwenye show off.
Yes.
Eti kuwaonyesha kwamba sisi ni wetu wapenzi. Sisi tumepanga hivi mradi tupate hela.
Okay. Na mnasikia alikuwa mnapiga kazi na Baby Drama mpaka sometimes mnamaliza late sana, inapeleka mpaka Baby Drama sometimes analala kwako kwa sababu amechoka.
Hayo maisha unayozungumzia wewe, maisha ya muda sana huko. Ambapo sikatai kweli ilikuwa hivyo kwa sababu ni mwanangu. Sasa unajua hivi, unajua kuna mwingine hawezi kuelewa, ila kuna wale ambao wanaelewa wanaelewa nini.
Kweli
Yaani kawaida kwa yule pale alikupo, sema kwamba nikikaa mimi najua sichoke, napenda kujipa kazi, nikaa kwenye lile mashine lile pale lile. Yeah. Bana, ni kama yani wewe mpenzi mwenyewe tu wenyewe lazima nigombane naye pale kwa sababu waga namsahau. Kwa hiyo unakuta tunakaa sana kwenye ile mashine pale, labda tumeingia tumefanya mazoezi ya kudansi nini nini.
mashine. Mko wawili tu
Tupo wawili tu.
mpaka asubuhi.
Na mwanaume wake sana najua, na akimwambia yuko wapi, nipo kwa mtu fulani, na mwanaume wake fresh alikuwa analidhia. Sasa sijui kama kuna shida sasa hivi, labda anaiongea, labda maybe kama anaifanya kwa tofauti, I don't know.
So yeye, yani watu ndo wanazungumza.
Watu wamejuaje sasa?
Sasa ndo sisi tunasema mmekaa ili mnachezea mashine. Sisi habari huku tumezipata huku, sijui imekuwaje.
Na wamezipataje sasa hizo habari?
Ndio wewe shangaa sasa.
Kwani drama yeye anapiga watu anahadisia kwa jamani jamani.
Kwa hiyo mnakesha kabisa, hamna kulala au mkilala huaga mnalala.
Sio kwamba tunakesha. Mi sijawahi mimi nakaga kama hivi, labda nyumba yangu ya mwanzo nilikaa nakaa chumba na seble.
Okay.
Seble yangu ilikuwa ni kubwa tu, ambapo baadhi ya vitu kama unavyoona hapo mimi nimetoka navyo hivi kwenye nini. Unajua tu mwenyewe kwa ukubwa wa nyumba ile kwetu. Kwa hiyo ilikuwa ni nyumba kubwa. Ilikuwa tukifanya mazoezi, sisi tunafanya sebleni pale kwenye ile dude nilikuonyesha pale, ndo mashine zinakaa pale.
Ndio.
Tunafanya mazoezi pale ya mashine. After hapo labda maybe kipindi hiko hatuna mashine, tulikuwa tunafanya mazoezi ya dansi tu.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye napenda yani mimi napenda kufanya kitu sichoki.
Oh, yeah.
Kwa unakuta mwenzangu yule anabidi afuate, anaenda kwenye vibe langu tu kwa sababu ni huyu achoki, lakini anaenda ananisemaga kiukweli uchoki, naambia bwana hivyo tuweke sawa.
Anachoka.
Kwa hiyo inakuwa rate sometimes unakosa kwamba ndo ufanye mazoezi eti ndo mazoezi muda huu mazoezi. Mazoezi mtu umekuja labda umeangalia zako movie, umeshuka hivi bwana Unajua?
Lakini kuna muda mnafika hata saa moja mnapumzika, labda mnalala.
Si ndio hivyo ndo nakwambia.
Kwa hiyo inakuwa mnalala chumba kimoja mtu na mwanae ama
Yeye analaga sebleni, hajae kulala chumba changu, yeye analaga sebleni.
okay. Baada ya maneno kuzungumzwa zungumzwa, baby, labda wewe na Baby Drama hamjakaa mkajadili kuhusiana na kinachoendelea labda kuathiri kwenye mahusiano yenu.
Inatokea hivyo, tunazungumza kutokana tupo kwenye wakati mgumu. Wakati mgumu vipi? Unajua ndo kama hivyo, yani yale maneno, tupo kwenye wakati mgumu wa kupambana na hayo maneno. Je, tutaweza au hatutaweza?
Oh. Na project zinaendelea hadi sasa.
Sio tuna nyimbo hapo nini Bonita na Suni tu inatoka sasa hivi.
Na wapenzi
Sasa hapo wenyewe tunawaza sasa, sasa promotion zetu tunazifanyaje? Wala hatuvuruge.
wenu wanasemaje sasa?
Mapenzi wenyewe hata sielewi. Mapenzi mnasemaje? Unaweza ukachanganyikiwa kuna deki. Si mchezo.
Hapana, ndo ungekuwa wewe sasa. Ndo mpenzi wako Baby Drama analala huko kwa mwanae, wanabambiana, ungechukuliaje?
Sasa ngoja nikwambie. Unajua hivi vitu vingine mtu kama mimi labda nashindwa kuvijibu kutokana na lifestyle ya watu, mimi sijui.
Ndio.
Yaani mimi wewe sasa leo ukiwa mwanangu, basi ujue tutadili kwenye ule uwana ambao tulichofanya mpaka tukakutanisha kuwa wana.
Wana.
Kwamba tulikutana kama wewe ni mteja wangu wa nguo, sisi ni mambo yetu ya nguo tu.
Utakuwa mteja ya nguo.
Sijui ushaelewa. Kwa hiyo mimi mwanangu nilimweka ni mwanangu ambaye tudili na mambo ya kudansi Na mziki na kuwasema sema watu tu kidogo tu, lazima tuwaseme.
Na mziki kidogo.
Sasa ndio sina mtu mwingine wa kunini. Unajua washikaji wakikaa bwana, yule mtu fulani, kwa hiyo ni mwanangu fulani wa namna hiyo, si wa kuingia deep kwenye maisha yake.
Ehe.
Ni kwamba labda wewe unaishi na Edi nini, lakini sasa inaonekana labda wenyewe kama ni lifestyle yao, mimi sijui, kwa sababu kama isingekuwa lifestyle yao, mimi nini ile connection ya yeye kukubali kwamba fanyeni content ili ingekuwa haipo tangu mwanzo, kwa sababu hivyo vitu ni maisha ya mwanzo, sio maisha ya sasa hivi.
Haipo. Ndio. Alafu alikuwa pia Edson anakukubali, alikuwa anakupambania sana kipindi kile.
Kumbe mwenyewe unajua. Sasa
Turudi kwenye mpenzi wako wa sasa hivi ambaye jambo liko wazi. Yaani kama unapitia Insta story bwana ya huyu bwana hivi vitu si vigeni, mimi huwaga sichezi nako pale. Of course mama yetu ni Kitasa. Tunamjua. Fet Nyash. Kinondoni sweetheart. Njoo.
mwanangu
Unajua mpaka kumweka mtandao, unajua unapoweka mahusiano mtandaoni ni tayari umejilimit kwamba jamani taki kero. Niko hapa nimetulia. Hivi sasa hivi mahusiano yana muda gani mahusiano yenu?
ya nani?
Wewe na Kitasa.
Juzi tu hapo.
Juzi.
Juzi tusema sasa ndio hivyo, wengine sisi tuna machizi ya kupenda. Ukipenda baba mtu ndo tumempenda moja kwa moja, umejikuta unajilimbwasa tu kwa mitandao, unajiachia tu maneno kibao.
Sasa hivi ni miezi mingapi? Miezi mingapi toka mahusiano yenu?
Ni bwana, mimi sio mtu kuweka kumbukumbu sana za kitu fulani.
Miezi 6 inafika?
Nafika.
Mwaka?
Mwaka ufika.
Mwaka ufike. Before ya kuwa kwenye mahusiano ulikuwa mnafahamiana?
Fahamiana, muda yule muda sana.
Okay.
Fahamiana tangu hata na kachumba kimoja, chumba 30,000.
Alikuwa mwanao.
Kwa mwanangu.
Inasemekana kwamba wewe ndio umesababisha ndoa yake kuvunjika.
Jamani. Wewe unachangiaje kuvunja ndoa ya watu?
Njoo kwanza. Njoo tukafu kapige mziki kule. Njoo kwanza tumalize afu tukapige zetu mziki tucheze. Hii hebu eka sawa. Ili mradi hata watu wazungumze, unajua hii pazito kuvunja ndoa.
Sasa wewe unawezaje kuvunja ndoa ya watu? Unavunjaje bwana mfano?
Sinasikia alikuwa elewi yani kavurugwa bleaches.
Sasa bleach ni nini?
Nimemchanganya.
Hebu kwanza nikwambie, unaonyongopea mimi. Hizo bleach zenyewe hazipendi. Yaani hoja na juzi hapa nimezinyoa hapa tena watu hatutaki nikarudi.
Ni kweli ulikuwa na mahusiano wakati yupo kwenye ndoa yake?
Hapana.
Hapana.
Mimi sikuwa na mahusiano kipindi ipo kwenye ndoa yake. Mimi nimeanza kuwa na mahusiano naye kutokana na alivyokuja kuniambia labda yeye kashaachana na mwanaume wake, wameshaagana talaka huko ndo hapo kumbe mmeachana. Haya hapo basi tunaweza tukaconnect kitu tukaendelea na mambo mengine hivyo.
Nani amtaka mwenzie baada ya kuachana na mume wake?
Licha ya kutakana, sisi unajua tulishakuwaga wapenzi. Labda nikwambie.
Twende kwenye point.
Tusianze kusema baba yeye alinitaka mimi au mimi nilimtaka yeye, no. Sisi tulishakuwaga wapenzi, tuliachana kwenye mazingira ambayo ya
Hatarishi.
hatarisha, ambayo mimi hapa nilifumaniwa.
Mwaka gani ilikuwa?
Nyuma huko.
Hapo kabla hajaolewa na mume wake yule.
Nilifumaniwaga huko basi kwa ndo nikaachika. Baadaye kwa hiyo sijui tu labda mwenyewe tulivyo nini tuko tukajikuta, kwa sababu sisi tulishakuwaga wapenzi, lakini mimi nilikaa na heshimu ni mke wa mtu.
Ndoa yake.
Na sikuwahi katika kipindi hiko mimi nimekaa ndani sijui karibia miaka 7 sijui miaka mingapi, kwa sijawahi kumcheki, sijawahi kumtafuta, sijawahi kufanyaje. Kwa hiyo zilianzaga hizi story tu za watu kusikia kwamba mimi natembea naye. Yeye mwenyewe ndo alianza kunicheki bwana. Na mimi nikabidi nimcheki, vipi bwana inakuaje, nasikia kuna moja mbili tatu.
Yaani zilianza story kabla hamtembei.
Si nataka story tu kama tutembee. Lakini sasa mwisho wa siku ikaja kuonekana kwamba ni kawaida, kwa sababu yani baada ya mara nilisikiaga na niliambiwa anatembea na mimi, nikaja kusikiaga anaambiwa labda anatembea na mtu fulani tena nini. Kwa hiyo nikopo ni vitu toka mimi sivielewelewi bwana, mimi sijui chochote.
Okay.
Utanivuruga.
Nasikia mume wako
Kwa hiyo sisi tukaja tukajikutaga tu tumekaa tukaanza baada ya kuona mtu ameachika sijui kwa sababu alipostigi mwenyewe sijui ameachikaga huko. Si ni juzi tu hapo.
Ndiyo juzi tu.
Kondo hivyo tukapenzi.
Nasikia kabla hajaachana na mume wake, mume wake alishawahi kukutafuta sana akakuonya kwamba achana na mke wangu. Ni kweli?
Hapana.
Sio kweli?
Nao maneno ya watu bwana. Yule mtu ana kazi zake kwanza anza tena kuhangaika na kina sisi mzee wangu tena ambao tulikuwa tujielewi.
Hii story ya watu kusema kwamba duka na ile gari kanunuliwa na Kitasa, ulishaisikia?
Wacha aseme ndio, mimi sasa hivi najibu yeye ni yeye.
Sasa unafanyaje? Ujumize kichwa kwa convince watu wanachokifikiria wao. Wewe tu useme sia utaweza kubisha watu.
Kwa hiyo ukija kwenye uhalisia, umepambana mwenyewe, umepata duka, umepambana mwenyewe, umenunua gari, alafu kuna mtu anasema kwamba umenunuliwa na mwanamke. Kiuhalisia unaiweka kwenye situation gani?
Situation ya maisha. Ni situation ya maisha tu. Kwa sababu ninachojua kila mtu katika mafanikio yake ni siri yake yeye mwenyewe. Lakini mimi yangu sio siri. Mimi yangu sema yanaonekana bwana. Mimi sio blazameni unajua mimi napenda kutafuta hela mzee.
Okay.
Mimi mambo ya maisha ya kuomba omba pesa sio maisha yangu.
No.
Mwenye ambaye anasema maisha yangu ajitokeze hapa sasa hivi. Aseme bwana wewe unaombaga ombaga hela wewe. Ajitokeze hapa sasa hivi kama mtu ana maisha.
Hivi kwani sasa wanapenda sana, yani wanahisi kwamba wanakuweka kwenye category ya king'asti. Kwa nini?
Muonekano.
Muonekano. Hujawaza sasa kubadilisha bwana, mimi sitaki tena kuonekana king'asti, nione.
Sasa wewe mimi napenda kupendeza muda wote, nianze kuchanganyikiwa. Ujue shida iko wapi? Shida ni muonekano wangu jinsi nilivyo. Mimi kwanza mimi ni mdogo. Msinizoeshe muone mimi mkubwa, mimi ni mdogo mtoto 2000. Si ushaona? Kwamba muda wote mimi ni hivyo hivi, yani smart Mnyamwezi, yani nimegewa ile look kwamba mimi hata nikivaa noma hapa hapo kuna wengine wenyewe wanakwambia hapa ndo bwana ndo umejimaliza hapa. Nini, lakini mimi nimeona nimejisikia ngoja nivae zangu kawaida tu niende zangu mitikasi yangu, lakini mtu akiniona hivi au amependeza kama jamaa anajiuza pale ndo ipo ofisini pale.
Anao umemaliza kabisa.
Kwa hiyo muonekano ndo inatuponza.
Wow.
Lakini actually yangu mimi najua kwamba nikiamka natoka naenda kazini naenda kutafuta hela, nimgee mchumba wangu. Yaani huyo mchumba wangu mwenyewe, yaani mwenyewe si mchumba wangu yupo vizuri anajiweza. Lakini bado natafuta hela nimgee mchumba wangu, enjoy maisha yake hata kama ni ndogo, hata kama buku. Nimetafuta lakini nimempa mchumba wangu, mimi naendelea na maisha yangu. Nipo busy. Yaani wao wanachokifikiria wao mimi sipo kabisa, na hata siangalii nyuma. Yaani wakiniita mimi yule, yaani mimi nipo busy na mitikasi yangu.
Na ndo ambaye yuko ndani kule ambaye kalala, si ndio?
Mama mtu.
Kitasa.
Oh, shamba ipo ndawe sasa ushajiachia nitakwambia nani sasa hivyo. Jiongeze.
Hivi dadi, tumalize na hii ya mwisho. Kutokana na muonekano navyo ambavyo wanavyokuona hivi, wa mama, wa dada, usumbufu upoje kukucheki?
Mimi kiukweli bana, mimi nachowapendaga mashabiki zangu ni watu ambao wananipenda tu mimi nilivyo basi.
Okay.
Hawajawahi kuingia sana kwenye maisha yangu kwamba tunakupenda. Japo wapo wengine baadhi, lakini bado sijaweka, naweka katika form nayo kwamba ni mashabiki, ni love tu walikuwa nao ndio maana nawapelekea huko, lakini sidhani kama watakuwa wale wanamaanisha sana.
Okay.
Lakini ni mtu ambaye unaweza nikajiita mimi nimejiweka sana, yani mashabiki wangu sana wamekuwa ni wanawake.
Okay.
Ni madada, yani ndio mashabiki zangu sana.
Na kitu gani ambacho sasa kimekupa msukumo, yani haipiti siku ama ikipita siku moja siku ya pili umetupostia shemeji yetu? Yaani nini ambacho sasa kinakupa sana huo msukumo?
Sasa si ni mchumba wangu.
Mwanzo ulikuwa mposti.
Hata wewe mwenyewe mkubwa unapoanza mahusiano, huwezi ukaanza mahusiano leo tu kesho kamposti demu, unakuwa ni uongo. Unajipa time, afu hapo unapandisha. Yaani mpaka ukijipa time ina maana mshachunguzana. Oya tunafaulu, tunaondoka.
Tumalize tatizo kwa ambao wanahisi hawahisi kuhusiana na mahusiano yako na Kitasa. Waambie chochote ili tuende zetu ndani kwenye vibe.
Oh, wanachokijua bado pia watakuwa wanahisi tena. Watakuwa wana akili.
Showbiz.
Sasa mtu ushajimaliza kama hivyo, micaption kibao tena.
Na umejimaliza na penzi, sasa hivi penzi lina trend. Gari hujafunga.
Shajimaliza tena zangu mimi ni isha nini tena jamani, mimi ni mume wa mtu bado kufunga ndoa tu. Bali achike. Sema njaa inauma muda wa kutoa kitu.
Tupate vibe letu sasa.
Sasa huku Salesa ndo tuna supermarket.
Ameshaleta.
Huku kaniletea kadi.
Kwa so mbali supermarket.
So mbali sana kimtindo tu hapa.
Wanakidi vipi? Si unapata?
Showbiz.
Hivi vibe alijiji mpaka upike, si ndio?
Bwana, vibe mimi nikiwa napika kama tunaweza vitu vikaenda vizuri kabisa.
Fresh basi. Sisi tunataka vibe tu.
Au sio? Basi ngoja niweke vitu chachapu chapu tupashe tumbo tu hivi afu tuamshe tu.
Sijui unatoa kitu gani leo?
Hata tambi tambi hivi lakini vitapigwa kwa ufundi fulani hivi, si unajua?
Chochote. Kwa ufundi fulani. Kwa hiyo unaenda zipo ndani au unaenda kuchukua?
Nataka nipite supermarket one time tu.
Sio mbali.
Sio mbali.
Tuondoke supermarket.
Haina
Noma sana.
Bado huyo mlinzi mwenye hadi sasa hivi hajaja kubabake. Mwagiza.
Au yuko off leo?
Ah, hamna, kuna kitu nimwagiza hapo.
Hicho kitu hajarudi mpaka leo.
Na zoezi mageti yenyewe mawili. Kwa hiyo ufungue hili ufungue lile. Ah, ngoja nianze na hili hili kwanza. Gari yenyewe chafu vipi?
Showbiz.
Kwa mfano kama wiki hii unakuta bana naenda tena hii wiki ya pili. Yaani nimepitiza wiki moja tu sasa hivi naenda kwa hii. Sometimes unaweza vikakata wiki mbili.
Okay.
Ile kutoka na hii nimefuliza sana kupika, kwa hiyo vimekaa tu wiki hapo. Sasa hivi naenda kuongeza ongeza tena kidogo. Vitavoisha ndo hapo hapo.
Showbiz. Showbiz.
Maduka. Hebu naomba matatu. Alafu naomba na ndizi za 1000 na nini na hiyo nanasi sijui shilingi ngapi. Haya huko. Naomba elfu yale pale ile kama ile limeiva pale sijui shilingi ngapi. Ah, ni gele liloiva nisitaki yenye uchachu chachu. Ah ah. Wewe nipe. Sasa kwamba nikwambia hujalimenya afu ndo nibambikie nikija hapa. Maana ndo michezo yenu.
Showbiz.
Kuna hiyo, kuna matunda hapo.
Ngoja vingine hapa naweza nikavibeba. Sasa nitabidi nishuke na vitu nusu nusu hivi.
Kuna vingine?
Kuna vingine nitashuka nazo kama laptop ni. Mda mankuli huyo, si unajua wageni wakija lazima kidogo apate.
Mdamako tunaenda kutengeza kutoa kitu.
Unajua lazima uonyeshe ukarimu wageni wanapokuja nyumbani. System inawagea hiyo, chukua kodi hiyo itawasaidia maishani. Huu nafikiri niliufunga huu.
Showbiz.
Wewe unatoa nini leo?
Inategemea tu
Unatoa nini?
leo hapa cha fasta fasta hapa.
Unatoa kitu gani?
Tutaangalia kwenye friji hapa. Ngoja kwanza chaji.
Chaji iko wapi? Chaji.
Chaji gani unataka?
Nataka chaji ya iPhone.
Ngoja kuangalizia hapa. Mimi najua sasa natumia Type C. Utumii Type C mzee?
Nilijua sio type C ya kawaida. Type C za kwenu nyinyi hizo.
Tupo mwaka wa mbele sasa hivi mzee.
Mwaka wa mbele.
Sema kutokana bado ni mkaka mkarimu kabisa na waekeaga kwa ajili nyinyi ambao mnaotumiaga.
Kwa kweli tumefikiwa sisi wageni. Sasa hapa kichwa chake
Hapo nyama.
hapa tuko sawa.
Ngoja leo nitumie mashine hii bwana.
Leo mashine hiyo
Acha tumie mashine hii leo. Umetoboa kweli huko? Upo sawa?
anatoboa bila shida yoyote hapa. Hapa tena ndo utamwamsha mama mtu na mziki.
Nafikiri mama mtu wenyewe mabaya basi. Mama mtu ana baya. Mwenyewe ashaelewa boyfriend. Boyfriend Mr. DJ.
Boyfriend.
Kashajua boyfriend wake Mr. D.
Kwa hiyo ikashazoea, mwisho wa siku mzee kashangaa tu na yeye siku tunampa session na yeye anakaa pembeni hapa ananisaidia. Oya daddy, DJ, oya Mister,
Oh yeah, daddy, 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 daddy.
DJ, oya daddy hivi, DJ, oya Mister. Nionyeshe uchizi, onyeshe utaila.
Kwa sasa hivi project zenu, mpango wa kuzitoa project na kuziachia ni upi ambao mmeuandaa?
Okay. Mpango ndo kama hivi mwanangu unavyoona tunavyoenda, ni tunaenda kama hatuendi, tunaenda kama tunaenda.
Showbiz.
Hey.
Muda wa kutoa kitu eh? Hapo ndo mzuka unapatikana. Huko mziki, huko unatoa kitu.
Kunatoa kitu, kumzuka kunatoa kitu. Asambe bonoma.
Hivi unaweza ukatumia muda gani kutengeneza style ya kucheza?
Haya inategemea. Sasa sometimes ukatumia muda mfupi, muda mwingine ukatumia muda mchache kutengeneza kitu, lakini ukaupate kitu kizuri. Kwa muda mwingine lazima utumie muda mwingi ili upate kitu kizuri. Kwa hiyo inategemea, sometimes unaweza nikatumia muda mchache au sometimes nikatumia muda mwingi kufanya vitu vyangu.
Wakati napiga story pale mwanzoni ukaniambia uli master nyimbo 7 faster kwa Diamond. Hivi mnawezaje kuhifadhi ama kuzijua style zote za ngoma zote mkiwa mnaenda ku perform?
Yaani mimi naweza nikakwambia mimi sijui kwa sababu gani, ila si ni kipaji chetu. Unajua mtu kishakuwa ni kipaji chako, yani sisi ndio tumeumbwa kwa ajili ya hivyo kushika hizo nyimbo hapa, hata nyimbo 100.
Kwa mziki ukipigwa tu unajua unaendaje.
Kabisa. Utumii nguvu.
Hivi kwa uelewa wako unaiona kabisa tasnia ya dancers ni inakuwa ama inajikongoja?
Kiukweli kwa sasa hivi zinakuwa tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Na sasa hivi inakuwa mzee. Mpaka wewe ni sasa hivi hata madansa mwenyewe anaandaa show mwenyewe fresh na anajaza watu wanaenda wana enjoy. Ana perform kama msanii unajua. Yaani bincho kuja kugundua mtu bwana ukiwa dance ni wewe tu nafsi yako kuiruhusu nifanye, lakini unaweza kufanya chochote unachotaka. Mimi hapa wenyewe nikitapojisikia baadaye kufanya vitu vingine mtashangaa nafanya, mara unakuta napiga drums. Mama mkashangaa napiga bendi, nafanyaje vitu? Imekuwaje? Yaani naweza.
Sababu ni tumegewa upeo huo. Hapa natafuta lighter hapa. Ah, come on.
Hivi na madansa, lakini mwisho wa siku lazima ajiongeze. Kwa nini? Yaani huwezi kubaki tu kuwa dansa. Baadaye ataimba, ndio hivyo tena umekuwa DJ. Huwezi kubaki kuwa dansa. Dansa ambaye mpaka sasa hivi ameamua kuwa dansa ni Mose Iyobo tu.
Ni maamuzi tu mimi nafikiri.
Au kuna muda ukifika inakuwaga kucheza haipendezi.
Amna. Hivi unajua kwamba dansa ili uonekane dansa mzuri, lazima uwe na mwili umepanda juu, sio bonge. Uwe yani na mwili yani umepanda juu hivi nini nini ndio inakuwa fresh. Kwa hiyo sisi labda ndio tunaamini hivyo mpaka labda umri fulani ndo nini nini, lakini no. Kwa wenzetu huko juu tunaona watu wana miili mipana ndo nini? Ni madansa. Haujachunguza hiko?
Kweli. Nakupa dakika 2, nataka nione kile ambacho unachokifanya Instagram, kuna ndani misoso, kuna unapiga ile vibe yako ya kutosha ile. Mimi nataka niangalie live leo.
Ah, zile. Okay. Angalia. Alafu
How many days you get?
hey.
How many days you get going?
Hey.
How many days you get going? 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 How many days you get going?
Bodiza.
How many days you get going? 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 How many days you get going?
Hey. Hey.
Showbiz.
Downtown.
Dah, mimi mwanangu mimi msela nitasijui hapa nataka nikupakulie nini.
Msela, yani wasela umeenda umepaona.
Ha? Ah, sasa mimi si msela msafi, walikuwa wananiambia msela anatakiwa awe mchafu nani sale.
Wasela. Wewe
Eh? Eti.
hapo itabidi ndio ongee msela msafi.
Mimi ndo naonyesha mazingira ya usela yanavyokuwa.
Si tupo sawa.
Kwa hiyo msela msafi. Msela kabisa ana seti ya visu hii.
Sasa je, ile ukija hiki hapa cha kumka hiki cha kumkabia mwizi, sababu msele mwenyewe sio yupo vizuri.
Ehe. Hii cha kukata keki ya birthday.
Hii kitakikia birthday, hii manyama nyama nje hapo nini.
Kwa msela kuna hadi tishu jamani. Sahani za msela umeziona?
Muhimu.
Sahani za kama uko
Jua misingi ya kisela, so usela wako wewe sijui kuvuta bangi huko kupigana mapanga sijui nini.
alafu watu wanaamini usela ni ile wogi, unyoi.
Ah, kakwambia nani?
Msela ukimaliza kupika uoshi vyombo.
Kakwambia nani? Si mmeona sasa hivi safi hapa na namalizia. Yaani lazima kuna misingi uwe nayo.
Kitu kimetoka.
Hata mama mtu mwenyewe akikaa ndani anajivunia, dai bwana boyfriend huyo, boyfriend anamaliza kila kitu, hana noma.
Sasa hivi wasela wote wanajipenda. Hakuna mtu sasa hivi hajipendi. Vitu vishabadilika.
Wapo kuna wengine miayusho wazingua zingua.
Wachache sana lakini
Itabidi wamalize basi nao wawe sawa.
watu wawe sawa.
Wote tuwe sawa tufanane.
Hivi ukitoka kitu gani ambacho yani piga ua chinja? Yaani bora kama ukikosa hicho usitoke. Ni nini?
Ndugu yangu nikikosa kuvaa saa, nikikosa kuvaa cheni, ai, unitoi kokote.
Bracelet. Cheni.
Utanyasha kama nilivyo. Yaani unitoi kokote, piga ua.
Kimetoka jamani.
Imetoka iko.
Hicho chakula cha mzuka. Kwa tunakula na sahani moja.
Ah, takuwekea tu usijali.
Naona sahani moja. Ukute mtangazaji hajawekewa kwenye hesabu.
Hamna muhimu. Ah, si mchezo.
Sahani si hapa.
Nyakuwekea.
Sasa umeona? Hivi inaitwaje kitaalamu? Huyo mimi? Mimi hiyo hapo inatosha. Nitakula baadaye kamera ikizima.
Natosha. Ah, okay. Ah, najua.
Hawachelewi hao. Hawachelewi.
Nyongeza kidogo.
Inatosha, inatosha, inatosha.
Kameramani wewe ule.
Makameramani asile.
Kameramani tunakusubiri.
Anakula mwishoni. Kwa mara ya mwisho project ambayo sasa hivi uko nayo kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia ni nini ambacho umekiandaa watu wakae kabisa?
Project bwana, ngoja nikutengee kabisa. Twende.
Tunakaa kule huko.
Wewe unaonaje?
Wewe ndo mwenyeji popote kambi sisi.
Ah, njoo jiachie bwana.
Hapa sawa nyama.
Njoo jiachie. Weka zako hapo.
Hivi tunakula na nani?
Ngoja, utatulia, utasema unataka mkono, unataka uma, eh?
Hizi ziliwe kichina na uma.
Ah, unataka na vifimbo?
Vifimbo vile si unavyo?
Vifimbo utaviweza eh. Vileteje
Kwa hiyo project inayokuja ni ipi yani sasa hivi? Kuna video nimesikia mnataka mwachie.
project inayokuja ni video ya Msondo bwana. Msondo wategemee muda wowote tunaiachia kwa sababu tayari tushaishuti. Ipo na maliziwa kueditiwa humu, kuna balaa zito humu. Humu tumejiuza mbaya. Mimi na shoga yangu.
Hivi kwani shoga yako Baby Drama?
Sasa kwa nani?
Tambi tamu hizo.
Mwenyewe nashangaa sasa kwa nini watu hamkitaki sasa hivi? Mwenyewe nashangaa sasa hivi, nashangaa mkitaki wakati vitu vinaenda vizuri, vina mionekano mizuri.
Vitu vinaenda. Vitu vinaenda. Alafu napendaga vile mnavyo dance.
Showbiz.
Leo nimekulisha mchana.
Yaani mimi tunapiga zangu diet hapo da.
Dati gani za mwili huo unaweka dati ya nini?
Hivyo hivyo tunapambania kombe.
Hapo tukiwasha hapa napiga swala moja, anazungumza hapo nafunga. Basi bwana, mimi asante bwana, umenikaribisha kwako leo, tumeenjoy, tumeenda supermarket, nimeona kila kitu. Sawa, na hapa nakula msosi. Alafu namdai koti langu, asema ananipa koti. Waambie cha mwisho mashabiki zako tuondoke.
Bana mashabiki zangu mimi ndo kama hivyo nakula hapa kwanza najitetea. Lakini cha pili nipende sana kuwashukuru kwa support yenu ambao mnanisupport kichaa wenu DJ Daddy, Mr DJ. Kwa hiyo bwana msete kutusupport bwana. Mimi ndo nilivyo, msinione mimi mpole, mimi napenda jokes muda wote. Kwa hiyo nizoee familia yangu. Sawa, you know what I'm saying?
Na rafiki yako Baby Drama namwambiaje?
Shoga yangu hata sielewi nimwambiaje.
Aje mshuti.
Namtaki. Namtaki tuchuchu wote. Eti shoga yangu.
Sisi tumesikia tu umbea, tumeambiwa eti yeye na Baby Drama mtu na mchumba wake, wakati ni marafiki walikuwa wanalala pamoja, wakimaliza wanafundishana mashine, lakini ni marafiki. Baby Drama na mpenzi wake na huyu bwana na mpenzi wake Kitasa. Kesho saa 1 kamili Ziwanda Kid Benza kamera, mimi naitwa Saleh Classic.
Showbiz, show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.
Washa TV yako, fumba macho yako.